Waziri wa michezo Salim Mvurya alipokea kichapo. Sio kichapo tu cha kawaida bali ni kichapo cha mpira wa voliboli. Mpira kutoka kwa wanafunzi wa shule ya upili ya Bokoli alipokuwa akizindua akademia ya michezo. Wakati wa hafla hiyo, Mvurya aliyeandamana na mbunge wa Webuye Magharibi pamoja na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweka mikakati ya kuimarisha spoti.
Mazoezi next time ukikuja utakuwa sharp sana.
Tumezindua hapa Sports Academy. Hii Sports Academy ambayo tumezindua hapa siku ya leo ni katika ile mwafaka na njia nzuri ambayo vijana wetu wataweza kupata nafasi kwanza ya kutambuliwa vipawa vyao na wapate nafasi ya kukuza talanta zao. Kwa hivyo leo hapa ambayo tumezindua shule hii ya talanta, tutajenga sehemu ama ile track za kukimbia, we will do 8 running tracks. Na pia hapa tutajenga kiwanja ya volleyball, kiwanja ya football, kiwanja ya basketball, kiwanja ya netball. Na pia tutajenga vyumba ya kubadilisha, yani changing rooms for male and female. Na pia tutajenga social hall na tutatengeneza tangi ya maji ili maji yapatikane katika hiyo Sports Academy. Na huu mradi hapa, serikali ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, katika mradi huu utagharimu shilingi milioni 55.
Matamshi yaliyoungwa mkono na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama pamoja na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka.
Is that normally some of the talents just get diminished in the village, and for the reason kwamba hizi shule huwa zinakuwa na mashindano, wanaanzia mashinani, shule ikifuzu inaenda kwa sub county, ikitoka sub county inaenda county, and so on and so forth to the nationals. Lakini hawa wenye mashule huishia hapa mashinani. Unaweza pata kwamba kuna watoto wawili wazuri sana, lakini kwa sababu shule yao haikuendelea, hakuna yule anamuona pale mbele. So the cure of that is this sports academy. That the scouting will start at the competition of the mashinani level, so that we scout the best athletes, we get the best sports people, and because their school has not gone to the sub-county, therefore those talent now we bring to the sports academy for us to expose them. And that is the cure waziri hii serikali imefanya.
Is a landmark. We shall forever remember that you are the chairman, a member of parliament, and you are chairman of sports when it's done. Kuna mambo ya creative economy pia as a county government, kuna yale tunapangia hao wanamuziki. We had a meeting with them na tunataka tu wawe united ili hata mtu fulani, mimi nikitoka kama governor, tuwe na sheria ya kuwasaidia na kuwachangia pesa, kwa sababu leo nitampatia, kesho sitakuwa, and then you might get a governor who is not interested in vitu kama hii ya kudance.
Baadhi ya wazazi na wakazi wa eneo hilo pamoja na wanafunzi wamepongeza hatua hiyo wakisema kwamba itaimarisha talanta katika kaunti ya Bungoma.
Sports Academy hapa Bokoli, I think tunaenda kubenefit a lot. Mimi kama tennis player, coach wa tennis, nitafurahia sana tennis ikiletwa hapa Bokoli, basketball, volleyball, football, hata ikiwezekana rugby tutashukuru sana.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Bokoli Joseph Mlongo pia alisifia hatua ya serikali kuweka akademia hiyo katika shule hiyo.
Niaba ya watu wa Bokoli tunajua we are going to benefit. This government Has also accelerated the employment of teachers. Unajua watoto wetu ambao wamefika grade 10, 9 wanakuja grade 10. Wakati walienda grade 7 tulikuwa na mahangaiko sana, lakini hii serikali imesikia kilio chetu na tunajua ya kwamba watoto wamepata walimu, na saa hizi kuna afueni kubwa katika shule zetu. Na kwa kumalizia tu kwa maneno ya Central Government waziri, mimi nimekaa hapa kwa muda karibu mwaka mmoja. Hakuna mkutano tumefanya, iwe mkutano ya board, mwingine watu wanasahau. Elimu inaanzia ECD. Kila mmoja wetu hapa. So I want to thank you, Mheshimiwa Dan, for what you have done for us as a school and for choosing us. Kwa sababu tunajua wakati mradi unaanza tutafaidika kama jamii. Wafanyakazi wengi watapata kazi hapa na kisha pesa mingi itaingia katika jamii yetu. Na wakati huu mradi unaendelea, sisi kama shule pia tumejipanga. Kwa mfano, kuna hiyo dormitory yetu ambayo tunamalizia kujenga. Tumechukua hatua pamoja na board kuhakikisha ya kwamba the finishing of the dormitory is to the level of a hostel, so that tukiwa kwa mfano tumeamua tunataka watu kadhaa waje hapa ili kufundishwa, kwa sababu michezo tunataka foundation iwe katika trainers. So we want the trainers to have good facility and they enjoy on the pitch, walale vizuri, wakirudi nyumbani waeneze talanta, sio Webuye West peke yake, lakini Bungoma na zaidi.
Nikiripoti kutoka shule ya upili ya Bokoli, jina langu ni Wilson Muyanzi.